Lazima kwa sababu si ndio kazi yao, lazima waseme. Sasa wasiposema watatokea wapi? Lazima waseme. Wanafanya kazi kubwa wote, hata wa Azam nimemuona anafanya kazi kubwa, nimeona hata msemaji wa Ihefu, wote wanafanya kazi kubwa, lakini kuna neno tu lisikilize vizuri, afu litafakari. Return of the King, mwenye maiki zake ambaka kwenye mpira watu wote watakiwa waseme, huyu aseme, huyu achachuke, huyu nani, lakini kuna mzungumzaji wa mpira wa miguu, I'm back. I'm back. Yes, I'm back. Hakuna unyonge tena. Yaani Yanga hiyo ya unyonge ya kuhangaishwa hangaishwa haipo brother. I'm back tena very strong. Udugu umala kacholile kachola. Hii ndo Yanga Afrika brother. Unazungumzwa katika level tofauti tofauti, nyingine level ya ndani. Tulipotoka miaka 5 6 nyuma Yanga sio sasa hivi. Tumepiga hatua sana, hata katika eneo la hamasa tumefanikiwa, tutazidi kuboresha. Lakini shika maneno yangu, in next 2 or imezidi sana 3 years, Yanga itakwenda kuwa champions wa Afrika. Shika maneno yangu mimi, simuunyi. Yanga in next 2 or 3 years, Yanga inakwenda kushinda kikombe cha Afrika na kitakuja hapa au tutapewa pale kwa Mkapa. Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha wachezaji hayo, hata Madrid hawakuanza jana, sisi hatukuwa na hii. Kwa hiyo na sisi kuna labda msimu ujao tutaleta mchezaji mkubwa zaidi mwenye ushawishi mkubwa, tunaweza tukafanya. Yanga ina miradi mikubwa miwili. Huwa namwambia Hersi, ndugu yangu Mangara Tabu na wenzio waliacha jengo pale, ndio legacy kubwa waliofanya, na uwanja kwa wakati ule wa mazoezi na nini, hawakushinda ubingwa wa Afrika. Sasa we legacy mbili hizi ukizitimiza, mojawapo katika hizi, aidha kushinda ubingwa wa Afrika au kuacha legacy ya uwanja pale, utakuwa umetisha, hawatakusahau Yanga milele. Mpaka leo tunamuimba Tabu Mangara Tabu. Unadhani kwa nini? Kwa nini unadhani? Jengo lile, mengine kafanya mengi. Yanga ilikwenda Brazil zamani kwenye pre-season na kwenda haya yanofanyika sasa hivi kupeleka team South Africa si wapi, zamani imefanyika miaka ya 60 ya 70. Yanga inakwenda Romania, ndio 70s wanakwenda Brazil, wanakutana na Pele miaka ya 70. Kwa hiyo chochote unachofanya hivi sasa wanamwambia kisha kufanyika. Waachie wananchi vitu viwili, ubingwa wa Afrika na kiwanja pale. Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha kama Mbappe hao ni madogo, very minor issue. Tutafanya kuliko hayo. Maanake Madrid anatawala dunia, Yanga anatawala Tanzania katika mpira. Sasa lazima tuonyeshe ukubwa wetu, how Yanga is big kwa vitendo. Sawa brother? Hao ujiingia mfungo mosi. Hata katika dini ya Ukristo kuna watu kazi yao kupinga tu. Lazima haya makundi tuyavumilie, hata sisi miongoni mwetu kuna waandishi akilala akiamka anafikiria kupinga tu, na wakati mwingine anamtafuta Haji, sababu Haji ni brand kubwa. Kwa hiyo unapompinga unapata platform, watu wanakujua. Na waandishi sasa hivi wanajulikana kwa sababu ya ukiuliza umashuhuri wake kumpinga Haji. Wapo tu, na lazima tuendelee kuwa nao, hilo kundi tusiache. Sasa sometimes tunachokosea tunawajibu. Yako mambo makubwa ya msingi unaweza ukajibu, lakini kuna mambo mengine unaona kabisa unazungumza aidha kwa chuki zake, kwa porojo zake, kwa zake, kwa mhemko wake. Wakati mwingine unasema yallah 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 yallah, unamwacha anajibiwa na watu wengine. Tumejifunza, lakini sitaki nimzungumzie mtu. Yanga ni kubwa sana brother. Yanga iko zaidi ya next level. Yani Yanga kwenye nchi hii sijui yani unazungumzia kitu gani yani.
Ni taasisi hivi limekaa kama li mto hivi la Lake Tanganyika hivi au ziwa la Nyasa au ziwa, yes, kitu kingine. Yanga ni kama mbuga hivi ya Serengeti. Sinazungumzia Yanga kweli, tuanze kujibizana na watu hapa wanaoisema Yanga kila siku. Yako mambo tutakuwa tunajibu, kwa sababu na mimi naye stahmala ya timu yangu kusemwa kila wakati kwa uongo wa kutengeneza, hiyo Mungu kusema kweli, stahmala hajani. Subira nyingine ninazo, lakini hiyo inanipa mashaka, kwa sababu mtu anaangalia kitu cha uongo anatunga, lakini nitamwomba sana subira Mwenyezi Mungu. Turudi kule walipotuachia wazee. Kuna vitu vingine unaacha tu vinapita. Kumzungumzia kwenye press conference kubwa kama hii yenye waandishi wengi kiasi hiki, takuwa sitendi haki klabu yangu na simtendei haki yeye na sitendei haki nyinyi waandishi. Ibaki hivyo.